Waalike watu siku ya Ijumaa waje kwenye maombezi. Bwana Yesu apewe sifa. Walete watu Ijumaa kwa ajili ya maombezi. Andika ufahamu wa Roho Mtakatifu. Ufahamu wa Roho Mtakatifu. Vile ambavyo unaamua kukaa na kumfahamu Roho Mtakatifu ndivyo anavyopata access ya kujifunua kwako. Roho Mtakatifu hatashika nafsi yako na kujifunua zaidi ya vile ambavyo utajiweka, the way you will make yourself available. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano wa mtu na Roho Mtakatifu ni kama ni tunasema direct proportional. Bwana Yesu apewe sifa. Unavyoendelea kujifunua mbele zake, unavyoendelea kujiweka wazi na kujimimina mbele zake, ndivyo ambavyo anakupokea. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Sijajua ni wangapi wametii maombi ya kuombea maeneo, lakini maeneo tunayoyaombea, we have to deal with our conscience too. Bwana Yesu apewe sifa. Our conscience, Mungu anashughulika na ufahamu wako. Jinsi ambavyo unaliombea hilo eneo, atashughulika na eneo kutokana na unavyobadilisha mambo unapoliombea. The more you take responsibility of the territory, the more the territory is handed over to you. Wakati Mungu ameshuka katika bustani ya Eden na kumkabidhi Adamu, alimkabidhi bustani, hakumkabidhi ulimwengu wote, lakini alipombarikia akampa nguvu ya multiplication. Maana yake alimpa kuisubject yote. Kwa hiyo territory yoyote unayokabidhiwa inaanza kwanza na portion ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua ni wangapi tuna vyumba ama maeneo ya maombi majumbani mwetu, zile sehemu ambazo tumezitenga kwamba hii ni sehemu ya maombi, lile eneo Mungu anakaa kwa kiasi gani? When you feel there, when you stay there, do you feel distraction ama do you feel calmness? Ukikaa pale unasikia hali gani? Kuna maeneo ukikaa unasikia calmness ya Roho Mtakatifu. Kuna maeneo ukikaa unasikia distraction, unaanza kuwa distracted. Kwa hiyo Mungu anashughulika na ufahamu, utakavyolifahamu hilo eneo. Ndio maana katika maombi ya ukombozi wa eneo, Mungu anachoachilia ni ufahamu juu ya unachotaka kukikomboa. Unapoliombea eneo, Mungu anaachilia taarifa kwanza. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mmeanza kuombea nyumba, mmeanza kuombea makazi yale mnayoishi, Mungu kipindi hichi ambacho sijui nadhani leo ndio utakuwa unamaliza, tunamaliza leo kesho. Kesho unapomaliza, Mungu anaachilia taarifa. Anapoachilia taarifa, kuna kitu kitabadilika kutokana na taarifa aliyokupa. Madhabahu ya Mungu inategemea taarifa ulionayo ama ufahamu ulionao juu ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kwamba nikiomba katika mahali hapa nitapokea, umefahamu, na ule ufahamu utakutengenezea imani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is so, so concerned about your mind. Bwana Yesu asifiwe. God is so concerned about your mind, kwa sababu kuna nguvu ya kula na kuna nguvu ya kukaukiwa kwenye ufahamu wako. Ufahamu wako ukiwa na chakula, roho yako haitakaukiwa. Ufahamu wako ukikaukiwa, hata kama roho yako ina chakula, utalazimika kula akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Utalazimika kula akiba iliyobaki ya mwisho iliyopo ndani yako, kwa sababu ufahamu haujenerate kitu kipya. So unapojifunza juu ya Roho Mtakatifu, ufahamu wako unatakiwa kuwa na rutuba kupitia meditation. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wangapi wamekuwa na maombi ya maeneo yao? Wangapi wanaendelea? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaanza Jumatatu? Anza Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Anza maombi ya kuombea eneo unaloishi. Anza kuliheshimu lile eneo kwa namna ambayo ni ya tofauti. Unapoweka heshima kwenye lile eneo, Mungu ataweka heshima kwenye lile eneo kutokana na wewe ulivyoliheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaachilia heshima ya tofauti katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu nilikuwa nasoma historia yake muda mrefu sana, anaitwa Edmund John. Alikuwa akiamka kuomba, kwanza anaoga kabisa, anapiga na mswaki, anaenda kwenye lile eneo analoomba, anahakikisha ni safi.
Ni eneo safi, yani eneo lake ambalo amejitengea ni la maombi, analiheshimu kiasi kwamba ni safi katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Kuna watu ukiingia vyumba vyao vya maombi hapa unatoka na mafua. Bwana Yesu asifiwe. Chumba cha maombi kwa sababu ni cha maombi, chenyewe kina ratiba, kinaweza kusafishwa mara moja kwa mwezi. They are not so concerned about eneo. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaweza asikujibu kote isipokuwa eneo ambalo mmelitenga wewe na yeye. Eneo ambalo tumelitenga sisi kama kanisa kwamba madhabahu ya Yadah iko hapa, Mungu akaacha kote akakujibia pale kwenye ile eneo, kwa sababu ufahamu wako umefahamu juu ya ile eneo. Kwa hiyo God is concerned about territories and your mind. God will always look for how to feed your mind, jinsi ya kuulisha ufahamu wako. Ndio maana Mungu akitaka akupe kusudi fulani, hata uacha ufahamu wako usiwe na chakula juu ya hilo kusudi. Mwangalie mtu anayependa kilimo jinsi anavyozifahamu pembejeo. Ukikaa naye kuongea unaweza ukachoka, maana mwenzako muda wote atakuwa anakufundisha juu ya pembejeo za kilimo, juu ya jinsi ya kulima, juu ya ardhi ambazo zinasupport kilimo gani. Anaulisha ufahamu wake kutokana na kitu ambacho kimewekwa ndani yake. That means there is a channel in the spirit that connects with your mind. There is a place in the spirit. Your mind is like an airport. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako ni kama uwanja wa ndege katika ulimwengu wa roho. Maana yake ili Mungu aweze kuwasiliana na wewe, ni kweli anauhitaji moyo wako, lakini kwanza kabla hajaufikia moyo wako, anaangalia kwenye ufahamu wako kuna nini, una taarifa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unaona leo social media imekuwa ina taarifa nyingi sana, labda kila mtu amegeuka amekuwa comedian. Kuna vitu vingi sana vya kuangalia, vyote hivyo vinatafuta ufahamu wa mwanadamu, maana kupitia ufahamu kuna mlango wa nafsi, na shetani akishika nafsi ameipata roho. Ndio maana wapendwa wanasema Jesus came to win the souls of men, sio spirits. He came to win the souls of men. Souls of men maana yake nafsi za wanadamu. Alizifata nafsi ambazo zenyewe ndio aliziwekea nia. Mtumishi wa Mungu Myles Munroe, doctor, alisema kuna kitu ambacho ni kikubwa sana ndani ya mwanadamu ambacho hata Mungu hawezi kukicontrol. Nikawa puzzled, mtumishi anawezaje kusema Mungu hawezi kucontrol kitu ndani ya mwanadamu? Akasema the human will is so powerful even God cannot control it. Yaani Mungu amekuumbia will alafu haicontrol. Ndio maana sasa hizi kuna mtu amewill mwenyewe, hayuko kanisani, yuko bar, hayuko ibadani, yuko zake huko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na haabudu kabisa. That is human will. Kwa hiyo when he gets your mind, it is easy to control your will. Kuna siku nilijiuliza kwa nini kwenye bustani ya Eden uliweka mti ambao we unaujua kesho, na kesho unayoijua ni kwamba atakula afu ataanguka. Kwa nini ulimwekea mti? Jibu nililolipata ni kwamba niliweka mti ili wewe uwe huru kupractice will. Humanity has the power to practice will. Una nguvu ya practice kile unachokitaka. Kwa hiyo hata kusingekuwa na mti, kungekuwa kuna kingine, ili nikupe mamlaka ya kujitawala. Bwana Yesu asifiwe. And there is where God was experimenting the mind of mankind, kwamba ufahamu wa mwanadamu una shida gani? Hakuna mtu anayejua kama Adamu yuko motoni ama yuko mbinguni, lakini kwa sababu sheria haikuwepo wakati Adamu anaumbwa, Adamu hawezi kuwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka ujue ni kwamba Mungu alikuwa anataka wanadamu, alikuwa akutegei mtego uangamie. Unajua kuna maswali unajiuliza magumu ili uone kama Mungu kakosea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kama Mkristo unajua una hicho kipindi unajiuliza, Mungu hapa hukufanya sawa, hapo kuna makusudi anayo ambayo hakikueleza saizi hautoelewa mpaka ufahamu wako utakapofika kiwango fulani. Kwa hiyo alichoniambia ni kwamba nilikuwa nawaonyesha how mankind inavyofanya vitu ikipewa uhuru kutumia ufahamu. Adam na Hawa walitumia ufahamu. Ndio maana Biblia inasema Hawa baada ya kupata taarifa, jicho lake liliona, alafu akaona kwamba linatamanisha tunda. Kwa hiyo alifahamu kwamba nikishika nitapata ufahamu, na akaupata. Ufahamu wako unaweza kuwa sababu ya roho ya mauti kutokuondoka. Ufahamu wako unaweza kuwa sababu ya roho ya mauti kutokuwepo kabisa. Roho ya mauti ilikuwa ndani ya tunda ambalo ndani yake pia lilikuwa na ufahamu.
Kwa hiyo Hawa alipolichuma lilimletea ufahamu, lakini liliingiza death into humanity. Kuna taarifa ndani ya moyo wako ikikustrike vibaya, ukajua kwamba kila mwaka kwetu linatokea hili, linatokea hili, hiyo taarifa inaweza kuwa validity ya spirit of death. Bwana Yesu asifiwe. And death can manifest in many ways. Spirit of death inaweza ikamanifest kama delay. Spirit of death inaweza kumanifest kama dormantism. Dormantism maana yake kitu kipo lakini hakiongezeki. Bwana Yesu apewe sifa. So the spirit of death inaweza kumanifest in many ways. And the moment you deal with the spirit of death without dealing with the mind, you have not dealt with death. So to deal with death, you have to deal with your mind. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akabadilishe fahamu zetu kwa jina la Yesu. Mungu akabadilishe fahamu zetu kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu nawaombea hapa na Mungu ananiambia siku chache zijazo Mungu anaenda kuwafanikisha sana, lakini jiandae kuitwa Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae kuitwa Freemason kwa sababu ya ufahamu. Kuna watu wanafahamu kwa umri wako na kwa jinsi ulivyo, ukifanikiwa tu, kuna level ukifika tu, kuna aina ya maisha ukiishi tu, there's no way Mungu atakufikisha hapo, lazima umeenda kuabudu shetani. No, sio kweli, ni ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ufahamu. Lakini Yesu miaka 33 alikuwa amemaliza, akasema imekwisha, sijazeeka. Anasema imekwisha, maana yake kusudi ameli execute kwa muda, alafu limeisha. That he was teaching us kwamba we can succeed before 40. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna msemo wa kizungu unasema life begins when you are 40. Floor ya nne hoye. Bwana Yesu asifiwe. Floor ya nne hoye. Bwana Yesu apewe sifa, si ndio? Kwamba ukifika floor ya nne ndo maisha yanaanza, lakini sio kweli. Maisha Yesu alianza when he was 30. Wengine walianza chini ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walichukua vyeo vikubwa sana mapema, lakini what made them go that far is their mind. Kitakachomfanya Roho Mtakatifu abubujike muda wote ndani yako ni namna ambavyo mindset yako itamhost. Kitakachofanya nyumba yako saizi nyumbani ibadilike kuwa madhabahu ya tofauti kabisa ni utakapomaliza haya maombi, alafu utakavyoanza kufahamu kwamba mimi sijui mazindiko aliyofanya hapa, mimi sijui kina cha mazindiko aliyofanya. I am an altar. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni madhabahu, nimeshaomba hapa ni madhabahuni. And from that moment that house changes in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia katika kuomba, lakini nataka nikushauri paombee hapa. Amina. Paombee hapa, uombee ufahamu. Ufahamu, kuna kipindi unaweza ukawa na nguvu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hayajawahi kukutoka maneno ambayo hukuyapanga, lakini sio mabaya, sio baya, lakini hukulipanga. Haujawahi kujikuta unaongea tofauti na ulivyo will, lakini kimeshatoka. Ni kwa sababu ya ufahamu. Yani ufahamu wangu una taarifa. Wewe unachokisema, nina uwezo wa kurusha jibu kutokana na jinsi ninavyofahamu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ndivyo hivyo hivyo ufahamu unaolishwa taarifa za Mungu, kuna namna hata yule mtu wa Mungu anapochoka ndani ya ule ufahamu bado patauweza kumhost Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako ukamhost Mungu kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba na tutatumia muda mwingi kuombea fahamu. Amina. Tutaziombea fahamu zetu, utaombea kichwa chako, utaombea sehemu ambayo Mungu ameichagua kutua, ambayo ni ufahamu wako.